Mchana huu pia nimepokea barua kutoka Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora wakiomba ofisi ya mkuu wa mkoa isaidie kwenye swala la ulinzi na udhibiti wa vitendo vya rushwa kwenye mkutano mkuu wa UWT kesho hapa mkoa wa Tabora. Mkutano huo unahusisha uchaguzi wa wabunge wanaotokana na UWT. Kwa hiyo kwa sababu nimeombwa na mimi nimeelekeza vyombo vya ulinzi vifanyie kazi kama maombi ya Chama cha Mapinduzi ambavyo wameomba. Kwanza, kulinda mkutano dhidi ya uhalifu wa aina yoyote au dhidi ya mhalifu wa aina yoyote ile. Lakini la pili, kudhibiti vitendo vya rushwa kama ambavyo barua inanielekeza. Pia nimeelekeza vyombo vya ulinzi na usalama wakiongozwa na TAKUKURU wahakikishe wanadhibiti vitendo hivyo. Waweke maafisa kila eneo, kila engo, kuhakikisha hakuna kitendo cha aina yoyote kile ambacho kitahusisha au kitahusishwa na vitendo vya rushwa. Na nimeelekeza seriously wasimuonee huruma wala hakuna msalie mtume yeyote atakayebainika au atakayeonekana anajihusisha na vitendo vya rushwa, basi adhibitiwe kama mhalifu mwingine. Na wapo, kwa taarifa, wapo watu ambao wanasema walikusanya hela kwa muda wa miaka 5. Taarifa hizo zinatuijia kwamba lazima apate ubunge kwa namna yoyote ile. Sasa mimi natoa wito, kama mtu ana hela zake kesho aziache nyumbani. Yeyote atakayehisiwa, nimeelekeza TAKUKURU na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, hatuhitaji kufanya uchunguzi. Ukihisiwa, polisi, na haijalishi ni mgombea au ni mwananchi wa kawaida, ni mjumbe, ukishahisiwa umekamatwa, polisi, na habari itaishia hapo. Hatutakuwa na mzaha, tuna dhamana ya kulinda na kuheshimisha mkoa wetu. Kwa mtu ana hela zake hawezi kuja kuchafulia hali ya hewa alafu tukamtizama tu. Kwa vyombo vya ulinzi na usalama nimeshavielekeza vijizatiti viweke mitego kila eneo, kwenye mabaa, kwenye mahoteli, kwenye magari. Watu wanakuja na magari wanapaki nje, wanakuwa wanaonyesha mmoja mmoja anaenda kuchukua hela kwenye gari. Ikihisiwa hiyo gari ilale polisi na mmiliki wake alale polisi. Haijalishi ni mgombea au ni mjumbe yeyote yule, na isiwe na msalie mtume wa aina yeyote yule ambaye atajihusisha na vitendo hivyo, basi akamatwe haraka iwezekanavyo kabla hajatuharibia utaratibu. Kwa hayo ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, nimeyapokea hivyo na nitayatekeleza kwa dhati kabisa. Kwa hiyo nitoe onyo, kila mmoja utakayekutwa una shilingi milioni 5 milioni pale, bahati nzuri katibu, barua ya katibu amesema wameandaa chakula, wameandaa maandalizi yoyote. Kwa hiyo hakuna mtu anayekuja kusema kwamba atakuja ana hela zake anunulie watu chakula. Chakula chote kimeandaliwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ukija kazi yako ni kupiga kura, kilichokuleta na kurudi nyumbani kwenu. Ukicheza vinginevyo utakuja kutolewa dhamana polisi.